Hapa Didier Gomes, pale Nasreddine Nabi. Hii ni dabi, dabi ambayo inakutanisha makocha ambao wamecheza mechi mbili za klabu bingwa Afrika hivi karibuni. Nabi akiwa na El Merreikh ya Sudan, huku Gomes akiwa na Simba. Nikwambie tu, katika michezo hiyo miwili ya kundi A, Gomes alikusanya jumla ya alama 4 baada ya kutoka sare ya kutofungana ugenini na kisha kumzabua Nabi goli 3-0, kipigo ambacho kilichangia kutimuliwa kwake pale Merreikh. Leo wanakutana tena kwenye dabi ya Kariakoo, Nabi akiwa mgeni na Gomes akiwa mwenyeji. Nini kinaenda kutokea? Hapa tutawachimba makocha wote kiufundi, lakini kubwa zaidi ni kujua mbinu za dabi zitakazokwenda kutumika, bila kusahau utabiri wangu katika dabi hiyo. Kabla sijaenda mbali zaidi, acha nikupe hii siri. Baada ya dabi ya Kariakoo, Simba wanaenda kukuana na Kaizer Chiefs ya Afrika ya Kusini, klabu bingwa Afrika ugenini. Hivyo tegemea Simba kutotumia nguvu nyingi katika mechi ya watani. Amini amini ni kwambiavyo, atacheza bila presha kubwa ili kutoruhusu majeruhi, lakini pia hata kikosi kitakachoanza tegemea kitakuwa cha kawaida ili kuwalinda wachezaji muhimu kwa mechi ya kimataifa. Kwa kutumia mtazamo huu, lakini pia kutokana na ugeni wa kocha wa Yanga, tarajia kuwa Yanga ndio atakaokuwa na uhitaji mkubwa wa mechi hii kuliko Simba. Hivyo kocha wa Yanga ndiye atakayefuatilia zaidi Simba kuliko kocha wa Simba kwa Yanga. Licha ya haya yote, kumbuka dabi ni dabi. Hivyo presha ya dabi huwa ni ya asili na wala sio ya kuigiza. Tarajia presha kuwepo, lakini sio kwa kiwango kikubwa kama tulivyozoea. Simba watajitahidi kushusha presha ili kujilinda na mechi ijayo. Mentality hii ya Simba itakuwa na faida kwa Nabi na kuja na mfumo wa 4-3-3, mfumo ambao hubadilika zaidi na kuwa 4-2-3-1. Je, ni nani na nani wataanza na watachezaje kumzuia mnyama asitoboe tundu? Kama ni mgeni hapa, kumbuka kusubscribe na kubofya alama ya kengele. Saidia SoccerData kufanya kazi nzuri zaidi kwa kuchangia upatikanaji wa vifaa vya uzalishaji wa madini kama haya. Chakufanya, changia kupitia namba hizo hapo chini, lakini pia unaweza kuwasiliana moja kwa moja na SoccerData kupitia namba hizo hizo bila kupoteza muda. Acha tuanze. Mbinu za Nabi zitaanzia kwa Chama na Miquissone kulia na kushoto. Katika kikosi chote cha Simba, hawa ndio wachezaji hatari zaidi, na uhatari wao unathibitishwa na idadi ya assist walizonazo hadi sasa, lakini pia idadi ya magoli waliofunga katika michuano ya ndani na ya nje. Nabi hapa anachokiwaza ni kuzuia mikimbio ya Chama na Miquissone kutoka pembeni kuingia ndani, pembeni kushuka chini kupokea mipira, pembeni kuingia katikati na kulishambulia eneo la kati, lakini pia mikimbio ya kulizunguka eneo la kati, na mwisho kabisa ni mikimbio ya hatari kwenye box la 18. Mikimbio hii ndiyo huwafanya Miquissone na Chama kuwa wachezaji hatari zaidi. Kuwazuia ni kuzuia pasi za mwisho kutoka kwao, lakini pia ni kuzuia Simba kuchezea katika box la mpinzani na hata kuwazuia wawili hawa mbali na eneo la hatari la mpinzani. Je, ni nani wa kuwazuia Chama na Miquissone wasifanye mikimbio hii? Hapa utalazimika kuanza na viungo wawili wa ulinzi, double pivot, double six. Sifa kuu za viungo hawa sharti wawe watukutu, lakini pia work rate yao lazima iwe kubwa na wenye kutumia akili nyingi kuliko nguvu. Hapa atamuhitaji Mauya na Mukoko. Wawili hawa wana work rate kubwa, lakini pia kazi yao kubwa itakuwa ni kulilinda eneo la kulia na kushoto mwa uwanja kwa kushirikiana na mabeki wa pembeni. Ni kawaida ya Chama akiingia ndani, basi beki wa pembeni huoverlap pembeni kwa ajili ya kupiga krosi. Hivyo lazima kuwe na maelewano kati ya beki wa pembeni wa Yanga na kiungo wake wa ulinzi. Mfano, Chama akiingia ndani inabidi aingie na nani? Hapa anaweza akaingia na kiungo wa ulinzi wa upande wake.
Muda huo beki wa pembeni atabaki chini kumzuia beki wa Simba aliye overlap. Hata ikitokea Chama ameingia zaidi ndani na hata kulifikia eneo la kulia, hapa inabidi kiungo aendelee kumfuata. Lakini pia kama beki wa kulia ndiye aliyeingia naye ndani, basi kiungo wa ulinzi wa kulia inabidi ashuke chini kuchukua nafasi ya beki wa kulia na kumzuia Shabalala kushambulia kupitia pembeni. Hii ni sawa na kwa upande wa Miquissone. Mikimbio ya beki na kiungo wa Yanga lazima iungane na iwe na maelewano zaidi. Nabi anatakiwa kuelewa kuwa kuzuia mikimbio ya Chama na Miquissone pembeni kuingia ndani sio ishu pekee, lakini pia viungo wa ulinzi lazima wawe wazuri kiufundi, kwa maana wasijisahau, mmoja ahakikisha anabaki juu ya safu ya ulinzi muda mwingi, huku mmoja akitembea kulia na kushoto kublock mikimbio ya Chama na Miquissone. Hadi hapa utakuwa umegundua kuwa kazi kubwa kwa upande wa Yanga itakuwa kwa viungo wa ulinzi. Lakini pia ili hili liwezekane kirahisi, Nabi anatakiwa aanze na aidha beki mmoja wa kati mwenye asili ya kiungo wa kati kama Saidi Juma Makapu au kiungo wa kati mwenye tabia ya kushuka chini kama Faisal Salum au Carlinhos. Hapa maana yake Yanga kuna wakati itakuwa na viungo wa ulinzi watatu hadi wanne. Lakini pia ili kupunguza mzigo wa kimajukumu kwa viungo wa ulinzi, Nabi atalazimika kuanza na mawinga kiasili na wenye tabia ya kushuka chini kama Ditram Nchimbi na Deus Kaseke. Kuanza kwa mawinga kiasili kwanza, wakibaki juu muda wote watawafanya Shabalala na Kapombe kutopanda juu mara kwa mara. Maana yake watakuwa wameshaua mikimbio ya pembeni kuingia ndani ya Chama na Miquissone, na hata wakiingia hakutokuwa na mkanganyiko wa mgawanyo wa kimajukumu. Hivyo viungo wa kati watakuwa na jukumu moja tu la kulinda eneo la kati pekee, kwa sababu Shabalala na Kapombe hawatopanda, na hata wakipanda basi mawinga wa Yanga watashuka nao, hivyo kufanya mazingira kuwa ya faida kwa Yanga kwa 2 against 1. Kimbinu, shida itakuwa kubwa zaidi kwa Nabi endapo Gomes ataanza na striker anayekimbia kimbia. Kwa mfano, badala ya kuanza kwa Miquissone na Chama pembeni, aanze na Chama na Morrison pembeni, kisha Bwalya ya katikati na Miquissone acheze pale juu kama shadow striker. Shida hapa ni kuzuia mikimbio ya kuingia na kutoka kwa wachezaji hawa watatu wa Simba. Kumbuka beki wakati wa Yanga ni Abdalla Shaibu Ninja na Lamine Moro. Ninja ni mzuri wa man to man defending, hivyo huwa ni rahisi kwake kumkaba mchezaji anayependa kukaa eneo moja kama walivyo mastriker wote wa Simba. Hivyo ukitaka kumtesa Ninja, acha aanze na striker kivuli kama Miquissone ambaye anajua kukimbia kimbia. Hapo lazima refa aizawadie Simba tuta na kadi nyekundu kutoka. Lakini kwa Gomes ninayemjua mimi, hawezi kuingia na huu mfumo akiwaacha Boko, Kagere na Mugaru nje. Eneo lingine la kimkakati kwa Nabi ni namna ya kuzuia mashambulizi ya kushtukiza kutoka kwa Simba. Kama ulitazama mechi ya Yanga dhidi ya Azam, bila shaka utakubaliana nami kuwa shambulizi la kushtukiza ndilo lilozaa goli kupitia kwa Prince Dube. Goli la Dube lilionyesha madhaifu ya Yanga katika mashambulizi ya kushtukiza. Yanga ni wazuri zaidi kwa kujipanga, kukaba kwa nguvu na kuzuia pasi mpenyezo, hasa wakikutana na timu inayojenga shambulizi kuanzia nyuma taratibu. Kwa kuwa ni wazuri kwa hilo, timu zenye walimu bora huamua kutumia mashambulizi ya kushtukiza ambapo wachezaji wengi wa Yanga huwa katika nusu ya mpinzani, lakini pia safu ya ulinzi huwa haijajipanga, hivyo ni rahisi kufungwa. Hiki kitamsumbua Nabi kwa sababu Simba ni wazuri sana katika mashambulizi ya kushtukiza. Kwa mfano, katika michuano ya klabu bingwa Afrika, Simba wamefanikiwa kufanya mashambulizi ya kushtukiza mara mbili, lakini pia mbinu hii wamezoea kuitumia katika michezo ya ligi kuu Tanzania bara. Ili kuzuia hili, Nabi anatakiwa achague moja kati ya kuinogesha mechi na kisha kuruhusu kufungwa au kutoonyesha mchezo wenye mvuto, mchezo wa pasi nyingi na kutoruhusu kufungwa. Hapa namaanisha ili kuzuia mashambulizi ya kushtukiza kutoka kwa Simba, inabidi Yanga ipress kwa kutumia washambuliaji na kiungo wa kati, huku viungo wa ulinzi na safu ya ulinzi ikibaki chini. Hii itaacha gap katikati, kitu ambacho kitawaruhusu viungo wa Simba kutawala dimba.
Athari ya Simba kutawala dimba kwanza ni kutengeneza nafasi nyingi za kufunga, lakini pia kutokana na ubora wa Simba katika umiliki wa mpira kuna uwezekano wa kupita dakika 10 bila kuporwa mpira, kitu ambacho huleta dharau hasa kwa timu kubwa kama Yanga. Licha ya ugeni wake klabuni hapa, Nabi anatakiwa kuijenga timu yenye kuwa na muunganiko mkubwa, kwa maana wakipanda wanapanda wote na wakishuka wanashuka wote, huku kukiwa na uwiano sawa kati ya safu moja na nyingine, kati ya mchezaji mmoja na mwingine, kulingana na mikimbio ya wachezaji wa upinzani na uwepo wa mpira eneo fulani, kitu ambacho sidhani kama kitawezekana haraka hivyo. Ukiachana na mbinu za kiulinzi, bila shaka Nabi anasugua kichwa juu ya kuvunja ngome bora na imara ya kiulinzi ya Simba na hadi kuandika bao, hasa akitazama aina ya washambuliaji wake na kalba ya walinzi wa Simba. Ukitazama Yanga utabaini kuwa mchezaji wao hatari zaidi kwa sasa ni Yacouba Songne na Saido Ntibazonkiza, ambao wote kiasili wanafanana, wote hutegemea vyenga na mikimbio ya kwenda mbele. Kiufupi ni wajanja wajanja miguuni. Wanapenda kudribble mipira na kupita sehemu ngumu ili kulifikia box la mpinzani, lakini wote hupendelea kupitia katikati, licha ya Yacouba kuonekana pembeni muda mwingi, lakini hupendelea kufanya mikimbio kutoka pembeni kuingia katikati, huku Ntibazonkiza huchezea katikati na muda mwingine hutoka kidogo pembeni na kuingia tena katikati. Aina hii ya uchezaji dawa yake ni kiungo mtukutu, kiungo mtibuaji na mcheza rafu za akili. Pale Simba kuna Mganda Tadeo Lwanga, yaani kama atakuwa fiti kiakili na kimwili, basi kazi yao itakuwa imeishia hapo. Akianza Lwanga na mmoja kati ya Mkude au Mzamiru, jua kabisa kutakuwa na bato ya maana kati yao. Lakini pia ukishampita Lwanga, pale nyuma kuna mabeki watulivu wakati wa uokoaji kama Onyango na Wawa, na mwisho kabisa golini kuna Manula. Hivyo mbinu kubwa ya kutoboa ngome hii kwanza ni kucheza mipira mirefu kudondokea kwenye box la Simba, kisha ikutane na mshambuliaji mwenye uwezo wa kuipokea mipira ya juu chini ya presha kubwa kutoka kwa Wawa na Onyango, kuishusha chini na kushuti kwa umahiri mkubwa langoni kwa Manula. Je, aina hii ya striker yupo? Bado nina imani na Sarpong. Mbinu ya pili ni kutumia mashambulizi ya kushtukiza wakati ambao Simba watakuwa hawajajipanga vyema kuanzia kwa viungo wao wa ulinzi na mabeki. Haya yote ili yawezekane, Yanga inahitaji wachezaji wenye mbio zaidi wakiwa hawana mpira kama Tuisila Kisinda kuliko wale wenye spidi wakiwa na mpira kama Yacouba Songne. Hii husaidia kuepusha migongano na wachezaji kama Lwanga, lakini pia ni rahisi kuwapita mabeki kama Wawa na Onyango wenye kasi ndogo wakati fulani. Hivyo kama Tuisila Kisinda na Nchimbi wapo fiti, basi waanze pembeni, huku Sarpong akibaki nje na pale juu asimame Yacouba Songne kama false nine. Hadi hapa nitakuwa nimemuonyesha njia Mohamed Nasreddine Nabi, njia ya kupitia, lakini pia nimemuonyesha ugumu upo wapi, kazi kwake kuja na mbinu bora zaidi japo za kuleta uwiano sawa wa viwango vya kiuchezaji dimbani mbele ya Simba yenye morali kubwa kwa sasa, huku akiwa ni mgeni ndani ya Yanga. Kwa kutumia mbinu hizi, Yanga inaweza kupata sare. Hivyo natabiri mechi hii itakuwa ni sare ya kufungana. Yangu ni hayo, nitabirie matokeo yako hapo chini. Isapoti SoccerData ili kuendelea kukuletea uchambuzi bora zaidi. Hadi wakati mwingine, kwa heri.